Mzamil alipokuja kusimama, nataka kuwafahamisha hawa wazungumzao Ubajuni, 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 Ujoho, sijui Makodoo, sijui kitu gani, wanazungumza vitu upuzi upuzi. Mzamil alipokuja kusimama huko kwao kisiwa cha Babajuni alishindwa. Ushindi wake aliupata kisiwa cha Amu baada ya kufanywa election baina yake yeye na Madhubuti. Madhubuti alimshinda Mzamil kule zisiwani, lakini Mzamil alikuja kupata ushindi huku kwa Zijoho, ndio alimpa ushindi Mzamil. Sasa sijui leo kumekuwa hambewa Zijoho, nyinyi Wabajuni tokani, tokani kwenye nyuma ya Zijoho, sijui watoke nyuma ya Zijoho waende wapi. Mimi sijui kama kuna Kijoho, kuna na Mbajuni, wala kuna na Mwarabu, wala kuna Muhindi Amu. Amu watu wote ni wa Amu, watu wote ni kitu kimoya, watu wote wameoana, wamezaana. Matamshi haya ya chuki, matamshi ya watu kutumiwa kuzungumza upuzi ni mambo ambayo kwamba hayafai kabisa. Mzamilu baada ya kusimama na kushinda akashtakiwa. Madhubuti akaweka petition kukataa kushindwa. Watu Zijoho walivua mikufu yao, wanawake wa Zijoho wakatoa mikufu yao wakaitupa Tiati, nendani mkazanye mumtilie wakili huyu atetee haki yake. Wanawake wa Zijoho hawa wanazungumza Zijoho, Zijoho, sijui Zijoho umemkosea mambo gani? Mimi nashangaa huyu bwana. Na anazungumza yeye anazita na Issa Timamy, Mwatewe naita na Issa Timamy. Issa Timamy ni governor. Wewe unazita naye, omba yako utakayo, mwambie akufanyie yanayostahili kufanyiwa, lakini usitukane ukoo wa Issa Timamy. Unakutaka kufarakanisha baina ya Wabajuni na Zijoho na makhatibu na makodoo. Kwa nini unatumia lugha hizi? Huno si wakati wa mambo hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, ni mara nyingi kupitia mwito wako kwa mikutano yenu tulikuwa tumeona mwangaza mkubwa kwa watu wa Lamu, wa bila hasi baina ya Wabajuni na Vijoho, kuonesha kuwa wako pamoja na wanaendelea yani kuupa nguvu umoja wao. Lakini kwa siku mbili tatu naona kama kumepatikana mgawanyiko, labda utalizungumza vipi swali kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hapa mimi nataka kwanza kutoa tarehe fupi watu wafahamu tarehe ya Amu, tutoka wapi na tuko wapi na twaenda wapi. Hili jambo nataka lifahamike kwa uzuri sana. Maana kuna watu wajaribu kutumiwa sasa, maana kuna mitaimbo tayari yafanya kazi kuvunda miungano au vuguvugu tuliokuwa tumeliunda baina yetu sisi Lamu Foundation na Amu Welfare na Bajuni Elders. Lakini kuna mitaimbo mikali sana imeanza kudhihiri kutaka kuvunda umoja hunu, na mimi nina shaka hawa hutumiwa na hao hao maadui zetu. Mimi tanana yao, maanake maadui zetu sharti tuwajue, adui yetu ni mmoja sote. Wewe ukiwa ni Mbajuni, wewe ukiwa ni Kijoho, wewe ukiwa ni Kijambia, wewe ukiwa ni Khatibu, wewe ukiwa ni Laamudi, wewe ukiwa ni Mshela, wewe ukiwa ni Matondroni, wewe ukiwa ni Mrambwe, wewe ukiwa ni Mkiunga, ikiwa kwenu Nrasini, ni Pate, ni Siu, sisi adui yetu ni mmoja. Ni sharti tufahamu neno hilo, tuwateni upuzi wa kutoa clip na maneno yasiokuwa na kitu wala na maguu. Kwa sasa kitu nataka kusema ya kwamba Amu tulipopata tangu tupate uhuru mwaka wa 63, mbunge wetu wa kwanza wa Lamu East na Lamu West walikuwa ni vijana za Kibajuni, zindaki ndaki wa Kibajuni. Alikuwa ni Msellem akiwakilisha Rasini, hapo ilikuwa ni Lamu East, mpaka Lamu Kisiwani ilikuwa iko East wakati hono. Lamu West akawa ni marhum Jenebi. Wote wamekuwa marhum hawa, Mwenyezi Mungu awarahamu aweke pema penye wema. Mbunge wa pili Aloingia Amu baada ya Mselem alidefect, Mungu amrahamu, akaingia KPU, akatoka KANU wakati hono, na akaletwa Madhubuti. Madhubuti akachukua nafasi ya Mselem kwa tiketi ya KANU. Mselem akasimama kwa tiketi yake ya KPU, akashindwa. Kule West akasimama Abu Somo, Abu Somo akachukua kiti cha West. Tukaendelea sampuli hiyo, kisha kukatokea tatizo. Tatizo lililotokea ni kuhusu Abu Somo na serikali ya Kenyatta. Tatizo lenyewe lilikuwa ni haya ya settlement scheme hizi, kutaka kuletwa watu kutoka nje ya kaunti ya Amu au nje ya district ya Amu kuwetwa pale kufanyiwa settlement scheme. Abu Somo ni mtu alopinga kabisa, Mungu amrahamu huko aliko, amweke pema penye wema. Kwa kukataa kwake, kwa ufupi, sitaki kutawilisha maanake nataka kutoa history kwa ufupi. Alifungwa, alishtakiwa, alijengewa kesi na Kenyatta, akafungwa miezi 14 ili awe disqualify kama mbunge siku ile wa Lamu West. Walipomtoa Abu Somo, badili yake akaletwa bwana mmoja aitwa Mudhihiri, naye amekufa, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa pepo. Ikaja ikafanywa by election Lamu West. By election ile wenyewe watu wa Mui wakamsimamisha Rudeni. Rudeni ni baba wa hawa Marudeni walioko Malindi, kwa kuwa yeye alikuwa asili ya Amu, ya Witro, ya Pate, zote alikuwa ametanganya. Watu wakapropose Rudeni ndo asimame baada ya Abu Somo kutiwa ndani, lakini serikali ikawa ikamleta mtu kiitwa Mudhihiri. Sisi hatumjui, tukaambiwa huyu mtu ana asili ya huku. Mudhihiri akaja akasimama by election, akapewa yeye ushindi, wakamriga out Rudeni. Manake mimi nafahamu election hiyo ikifanyika, wakamriga out Rudeni. Chama kilikuwa kimoja cha KANU, returning officer DC, huna mahali pa kwenda kulalamika wewe. Matangazo yakatoka kwamba Mudhihiri ndo amezoshinda. Mudhihiri akaendelea, ndo ikaanza kuwekwa settlement scheme Mpeketoni, kwa sababu Somo uko jela. Mudhihiri ndio akasimama yeye kuwapokea wageni kutoka Central Province. Tukaambiwa kwamba hawa wamefukuzwa kutoka Tanganyika, basi lazima waletwe hapa, watiwe makao, wakae pale. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya muda kumalizika, tulipokwenda tena election nyingine, sasa mambo yakabadilika. Mudhihiri hakutaka tena kwa kusimama. Inaonekana kama Mudhihiri alisimama kufanya ile kazi tu alopoa kuifanya kwa zile muda za by election ile ilikuwa imebakia ya Abu Somo, lakini hakuwa na interest tena yeye kurudi kutaka kusimama. Baada yake yeye kuondoka, wakati hono akaja akasimama Abu Somo tena. Abu Somo alikuwa ashatoka jela, akasimama na Cheka. Huku sisi Lamu East tukawa tumekosana na Madhubuti, tukasema hapana, mara hii hatumtaki Madhubuti. Hakuna kijoho waliotoka kusimama tuliposema hatumtaki Madhubuti, na zijoho wasomi walikuweko tele wakati hono, bado hata watu hawayasafiri kuwatamii yao, lakini tukatoka grupu kwenda kumtaka Mzamil Umar Mzamil almarhum, alikuwa akifanya kazi Kenya Bus. Tukaenda tukamuomba aresign kazi ya Kenya Bus aje asimame Lamu. Na proposal hiyo ilipitishwa wapi? Katika maulidi yaliyokuwako Ndau, na pamoja na kina marhamu Ali Bwana Musa, tulikuwa tumekaa, ikapitishwa hukumu kwamba bwana, huu Madhubuti hatufai, sasa la kufanya tukweni Mzamil waje asimame hapa, wewe Mahrusi nenda Mombasa na wewe Bakari Amana. Tukafanya delegation karibu watu wanne watano, tukaenda kumnasih Mzamil. Mzamil akaretire, ndo akaja akasimama.
Mzamil alipokuja kusimama, nataka kuwafahamisha hawa wazungumzao Ubajuni, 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 Ujoho, sijui Makodoo, sijui kitu gani, wanazungumza vitu upuzi upuzi. Mzamilu alipokuja kusimama huko kwao kisiwa cha Babajuni alishindwa. Ushindi wake aliupata kisiwa cha Amu baada ya kufanywa election baina yake yeye na Madhubuti. Madhubuti alimshinda Mzamil kule zisiwani, lakini Mzamil alikuja kupanda ushindi huku kwa Zijoho, ndio alimpa ushindi Mzamil. Sasa sijui leo kumekuwa hambewa Zijoho, nyinyi Wabajuni tokani kwenye nyuma ya Zijoho, sijui watoke nyuma ya Zijoho waende wapi. Mimi sijui kama kuna Kijoho, kuna na Mbajuni, wala kuna na Mwarabu, wala kuna Muhindi Amu. Amu watu wote ni wa Amu, watu wote ni kitu kimoya, watu wote wameoana, wamezaana. Matamshi haya ya chuki, matamshi ya watu kutumiwa kuzungumza upuzi ni mambo ambayo kwamba hayafai kabisa. Mzamilu baada ya kusimama na kushinda akashtakiwa. Madhubuti akaweka petition kukataa kushindwa. Watu Zijoho walivua mikufu yao, wanawake wa Zijoho wakatoa mikufu yao wakaitupa tiati, na ndani mkazanye mumtilie wakili huyu atetee haki yake. Wanawake wa Zijoho hawa wanazungumza Zijoho, Zijoho, sijui Zijoho umemkosea mbogani. Mimi nashangaa huyu bwana na anazungumza yeye anazita na Issa Timamy, Mwatewe naita na Issa Timamy. Issa Timamy ni governor, wewe unazita naye, omba yako utakayo, mwambie akufanyie yanayostahili kufanyiwa, lakini usitukane ukoo wa Issa Timamy. Unakutaka kufarakanisha baina ya Wabajuni na Zijoho na makhatibu na makodoo. Kwa nini unatumia lugha hizi? Huno si wakati wa mambo hayo. Umefahamu sana bwana. Mzamilu ameendelea kuwa mbunge, alafu baadaye kule barani tukaona kwa nini Cheka ndio amekuwa mbunge, kwa kuona Cheka si mwanati wa pale, tulimsimamisha Umar Twalibu. Umar Twalibu aliposimama Cheka mwenyewe ali step down, asema bas, madhali kuna wenyewe hapa wasimama, mimi sitasimama. Akasimama Umar Twalibu, wala hakukuwa na senti wakati huo, wala hakukutaka na senti, tukampa kura Umar Twalibu. Tukaendelea na huku tukaendelea na Mzamilu, akafanya election akashinda, akarudi tena election nyingine, ikawa mambo ya kushtakiana, akapatikana na makosa madhubuti, akafungiwa kusimama kwa muda wa miaka 5, akawa hana ruhusa kusimama. Watu wakatoka kumleta Abubakar Dini. Abubakar Dini ni mwana wa Kisharifu kutoka Riadha wa Kiamu, ni Muamu na amezalika na masharifu, amezalika na Zijoho, ametanganya kila pahali. Lakini Abubakar Dini huyo aliposimama, akasimama na Mzamil, Abubakar Dini alishinda zisiwani. Mambo ya ajabu ni hayo. Huko kwenye Wabajuni Abubakar Dini alishinda, lakini Abubakar Dini alipokuwa huko kwenye Zijoho, Mzamilu ndo aloshinda, akamwangusha Abubakar Dini. Sasa sijui watu hata kusema nini, mimi sifahamu. Sasa watu Amu walimtupa Bakardini, mwana wa Riadha, mwana wa Kisharifu, mamake ni mwana wa kindakindaki wa Zijoho pale Amu, na akatupwa kura kapa wa Mzamilu. Ushindi wa Mzamilu ulikuwa ni Amu siku zote kwa Zijoho. Kwao huko Mbonyumwali na Rasini na Chundwa alikishindwa. Bakardini ambaye kwamba ni Mwamu alishinda zisiwani, lakini alishindwa huko kwao Amu. Hii ndio kanuni iliyoko. Kwa hivyo hakuna Kijoho alosimama Amu. Kijoho kwa kusimama Amu, tena Kijoho nusu. Ni yuzi yuzi alipokuja sasa Fahim Twaha kwa kutaka kusimama kama mbunge. Fahim Twaha mamake naam ni Kijoho, baba ni kutoka Mombasa, hana asili ya Uamu hata kidogo. Basi akasimama akachukua kiti, ndio Kijoho wa kwanza, Kijoho nusu tena ndio kutukua kiti. Lakini tarikhi yote yazungumza wabunge wa Lamu East na wa Lamu West ni watu wenye asili ya Kibajuni, hakukuwa na asili. Mwisho baada ya hapo tulimweta Abdul Karim Muhammad Ali. Huyu Abdul Karim Muhammad Ali ni chotara, nusu ni Bohora, nusu ni Matondroni, mamake ni wa Matondroni, akatukua kiti. Kwani Wazijoho walikuwa wamekufa? Walikuweko. Lakini hakuna ubaguzi hono, wala hakuna fikra hizo zizungumzwao sasa.
Kwa hivyo tumekwenda mpaka tumesikilia sasa, tukasikilia pahala Amu ni hatari. Hii hatari iliyoko sasa ilikuwa imetukabili mbee kutaka watu hawa walioetwa kutaka kutunyang'anya kiti chetu. Ikabidi tufanye nini? Tukaenda tukaomba kwa serikali ya Moi wakati hono, kuambia kwamba kisiwa cha Amu kitolewe East kiletwe West, la sivyo watu wa Amu watanyang'anywa kiti chao, kiti cha West kitatukuliwa na wageni. Na serikali ya Moi ikatusikiza wakati hono, ikakitoa kisiwa cha Amu East ikakitia West, tukaendelea kuhifadhi kiti chetu. Hizi ziti tumekuja kuzikosa sisi kuanzia 2013, enzi ya utawala wa Uhuru Kenyatta, yale aliyoanzisha babake kuwaleta wale kuwapa settlement pale, yeye akahakikisha kwamba na uongozi watukue wao. Akatunyang'anya 2013 kiti cha ubunge, 2017 tukanyang'anywa ubunge na useneta, 2023 wametukua zote. Sasa tukaona sisi twazama, sisi wenyewe wanati tumekuwa hatuna pa kushika, tumeatiwa ugavana nusu mkate. Ndio tulichoatiwa sisi, governor nusu mkate, speaker nusu mkate. Yani tunalazimishwa kubargain sampuli hiyo, ambapo hakuna katika Kenya mzima mambo kama haya. Kenya kila county ni wenyewe wanaosimama, kila county utakapokwenda kukuta Ukambani ni Wakamba, Ujaluoni ni Wajaluo, Uhindini Udigoni ni Wadigo, ila sisi Lamu tunavurugwa kuvurugwa kupita kiasi. Kisa watu kuambia, oh, mbona kule pande za Kisumu sijui za wapi kuna watu wasokuwa Wajaluo wamepewa ziti. Naam. Kule mmoja amepewa kule upande wa Imenti kule Meru, huyu aitwa Rahon Daud. Umefahamu? Ngoja nawapa majina yao haya. Rahim Daud amechukua kiti cha ubunge North Imenti Meru, hakupigiwa kura na Maimano na Wahindi, wala hawakwenda grupu kwamba wametukuana kutoka makwao wakaenda wakasettle pale Meru, kisha kwa wao wakaenda wakapigiana kura wakampitisha huyu. Huyu imepitishwa na Wameru wenyewe kwa sababu ya khidma aloipa Meru, kujitolea kwake na kazi yake na utumishi wake bora kwa Wameru. Wameru wakamtagua kuwa mbunge na hakupigiwa kura na Wahindi. Huyu hakuna Wahindi waliokwenda pale wakajikusanya pamoja kuwanyang'anya Wameru ziti zao ili wampe Muhindi mwandani wao. Huyu umepigiwa na Wameru wenyewe. Alafu wakwambia Shakil kule Kisumu kadhalika. Shakili hakutukua Wahindi kutoka Mombasa wala Lamu wala Malindi kuwapeka pale kuwafanya wampee kura. Shakil amepigiwa kura na Wajaluo. Mwisho kura ya marahini Shakil amenyang'anywa tikiti ya ODM. Alipo amenyang'anywa tikiti ya ODM na chama cha ODM, akasimama independent na ameshinda. Si ODM atalomfanya ashinde, ameshinda kama Shakil mwenyewe. Haya, alafu akwambia Junet Suna. Junet Suna huyu ni Msomali asili yake. Hasa kwa nini Wajaluo wampe huyu kura? Hakuna Wasomali kule Suna wamempigia kura. Ni khidma yake aliowapa Wajaluo kule ndio wakampa kura. Lakini mimi nawauliza hawa wetu wamejikusanya, walioko Mpeketoni na walioko huko Central Province, mpaka sasa wafanya vikundi, wafanya zikao, wafanya madonation ili kuhakikisha waje kutunyang'anya ziti zetu pale Lamu. Khidma gani waliowapa watu wa Lamu? Nini wametupatia watu hawa sisi? Mimi nawauliza walioko kwenye ziti hivi sasa, Marubu ni woman rep pale, amewafanyia nini watu wa Amu? Hata ataka watu wa Amu wampe kura. Kama Shakil amepewa kura na Wajaluo Kisumu kwa kazi yake aliyowafanyia Wajaluo Kisumu. Wewe umewafanyia nini watu wa Lamu? Na yule aliyokuwa senator Mamisi wapate hata maina yao mazito kwangu kuyatamka ni kama Mudhama. Umewafanyia nini watu wa Lamu? Umewanyang'anya tu uongozi wao, na si haki. Na sharia, kuna kifungu cha sharia kinakataa mambo haya kwamba watu wenye kuja in bulk, watu kutoka sehemu nyingine kwa group wakaja wakaingia katika kaunti ya watu wengine kisha waje wasimame kutukua kiti, ni makosa.
Hii haikubaliki kisheria, lazima irudiwe sheria, iangaliwe kisawasawa. Ndio mtu popote aweza kusimama, ndio mtu popote aweza kuishi. Wewe kama kina Shakil ametoka amekwenda kuishi Kisumu, ameweka biashara, ametambulika mpaka hapa alipofika. Wa Kisumu wenyewe wamemwamua kumchagua, kumpa kiti, ile ndio sawa sawa. Lakini si watu muje magrupu mtukuane huko mtukako kwenu, muje muvamie ardhi zetu, kisha mtunyang'anye na ziti zetu, kisha mwenye bwana sharia imesema mtu aweza kusimama popote ndani ya Kenya. Hapana, si sharia hiyo ya sampuli hiyo, hiyo ni kinyume. Kwa hivyo mimi nimekwenda mbali na sikutaka kwenda mbali, lakini makusudi yangu nasema ya kwamba sisi tuliunda vuguvugu baina ya Bajuni Consular na Amu Welfare na Lamu Foundation, tukaunda vuguvugu na vuguvugu letu laitwa vuguvugu la wanati wa Amu, ili kuikomboa Amu, Amu irudishe ziti zake, wanati wa asli wawe ndio viongozi, watukue uongozi katika miji yetu. Hili vuguvugu baada ya kuliunda tumefanya mkutano mzuri sana Lamu. Na kila mmoja ameuona mkutano wetu Lamu, na ulikuwa ulioleta matunda makubwa sana. Sasa natija yake ndio hii, kuna watu watumiwa, watu walipwa kutoa propaganda, kuzungumza upuzi, kutaka kutufarakanisha sisi. Family ni family. Angalia, mtu wa Chundwa, mtu wa Rasini, mtu wa Kizingitini, mtu wa Amu, mtu wa Shela, mtu wa Matondoni, mtu wa Kipungani, mtu wa Wito, mtu wa Mokowe. Hakuna namna ya kubaguana, sisi ni watu wa moja kabisa. Mtu asilete upuzi wowote. Bajuni, sijui Kijoho, sijui Mkodoo, hii maneno ya upumbavu, maneno ya upuzi. Watu wanazungumza zitu, sijui zitatoka kwenye midomo yao sampuli gani, hata kuthubutu kusema maneno. Huu ni wakati watu kushikana, huu ni watu wapigane makamama, huu ni wakati tunataka kujikomboa, huu ni wakati wa sisi kujitoa kwenye minyonyoro ya wageni waliotunyang'anya uongozi wetu. Si wakati wa sisi kwa sisi kupigana zanda na kujibizana maneno ya upuzi. Na natahadharisha hizi group zilizoko hizi, kila grupu ina katika mitandao yao hii wawe na hadhari kabisa. Si ati yao clip yake itolewe tu. Wewe admin, tunakuomba wa grupu yoyote isikize kwanza. Je, haya maneno yana chuki? Haya maneno yana fitna? Haya maneno yataleta kuvunda umoja wetu? I delete. Ukiona na sampuli maneno yaliyotohara ya sawasawa ndio yatangazwe, lakini maneno ya kipuzipuzi yasitangazwe kabisa. Huyu mmoja amezungumza, mimi sina haja ya kumjibu, lakini nimemwona Aisha Nizari, Mungu ampe afya njema, amemjibu vizuri sana. Mkizisikiza clip zake mtaona hakumtukana, amemjibu ipasavyo. Na mimi nampa nasaha huyu bwana, wewe kama Mbajuni, njoo tushirikiane tuikomboe Amu. Ndo tushirikiane tuikomboe Amu. Issa Timamy tupende, tuize, ndiye gavana wetu sasa. Alompigia kura, alompinga, hakuna namna ile apate utumishi kutoka kwa Issa Timamy. Lakini tafadhali tuwe na lugha ya adabu, tuwe na lugha ya heshima. Issa Timamy ni governor, governor ni mheshimiwa, na asili ya kuwa mheshimiwa ni sisi, huwa ni sisi ndio tumekuwa waheshimiwa, ndio naye akapewa heshima. Habari ya kumwambia governor hiki kiti hiki cha mamako au cha babako, hizi ziko doo, tafadhali lugha hizo zikomeke, na tuwaomba wazee wa Kibajuni wazikomeshe lugha kama hizi. Si lugha mzuri, ni lugha za kuvunda, si lugha za kujenga. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakika umoja ni katika nguzo muhimu sana ya jamii, na Uislamu umesisitiza sana pale alipotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu nyote wala musifarikiane. Na hizi kauli za kutenganisha baina Waamu na Wabajuni ni kauli za shetani, si kauli za Mwenyezi Mungu wala si kauli za Uislamu. Tunataka tusimame pamoja sote, tumnasihi kila anayebagua, kila anayetia fitna, kila anayetia kufarakanisha baina ya jamii za watu wa Amu. Kila watu walioko Amu ni watu wa moja, na tusimameni pamoja Tumjua adui yetu ni nani, alokuja kutupokonya ardhi zetu, alokuja kutupokonya uongozi wetu, alokuja kutupokonya haki zetu za msingi. Tusimameni pamoja ili tuweze kuzirudisha haki zetu kwa sauti moja kama Waamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mazungumzo ya ujumla aliyozungumza mzee wetu, lengo zaidi ni kuhuisha umoja, na ni lazima sote tushikane pamoja, Mbajuni na Muamu na makabaili yote ambao tuko Lamu tuwe kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi tunapoelekea ni pabaya sana, ni pabaya sana. Na wazee wetu kama hawa wameleta vuguvugu zuri sana la kutuunganisha ili kututoa katika ule ubaya ambao tumeingia. Vuguvugu la Lamu Foundation na Bajuni Council na chama gani kingine?
Amu Welfare na baadhi ya CBO nyingine.
Amu World Fair, kule kutuleta sote pamoja. Lakini kama hivi alivyosema kwamba tayari vuguvugu limeanza, na tayari baada ya vuguvugu kuanza kuna wengine washaanza kupiga misumari, washaanza kutaka kuvunda huu umoja, na hapa si mahali pasawa. Kwa hiyo jumla ni kwamba uongozi ni muhimu utukuliwe na wanati wa Amu ili wapate kutuhifadhia zile ardhi zetu na wapate kutuongoza katika hali sahihi. Assalamu alaikum.
Mimi nataka kusema tu ya kwamba hivi mnavyotuona hapa, utaona kuna Waamu hapa, kuna Wamatondoni, kuna Wandau, na hatukulipanga hili jambo. Ni mikutano hiyo utakutana mara kwa mara kwa mambo mbalimbali. Kwa hivyo tukisikia habari ya kutengana wa la tuuma, hivi mnavyotuona hapa hatukupangana, tuko katika jalsa nyingine, lakini ikaja tu hii mada kuzungumzia kuhusu masala ya umoja wa Amu. Kwa hivyo tutaka tuwe hivi, tuwe pamoja inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.